Haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Tunazo sababu nyingi kumshukuru Mungu kwa wema wake, kwa uzuri wake na kwa nguvu zake. Amekuwa mwaminifu sana kwetu. Nikukaribishe tena mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha ZIJUE LULU ZA MAISHA. Ni kipindi pendwa, kipindi chako kinacholeta mafundisho halisi ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo niko mahali hapa, mtumishi wako, ndugu yako, rafiki yako Daniel Anthony Kitua. Ninakuomba usikivu wako, lakini ni wakati wako sahihi pia unapoweza kuwashirikisha wengine kwa ajili ya kipindi kizuri hiki cha leo. Basi tuanze kwa kuomba. Bwana na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakubariki na kukutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa upendo wako, asante kwa jina lako, asante kwa nguvu zako. Karibu tena utusaidie, sema na mioyo yetu, lakini fundisha akili yetu kuelewana na yale mambo muhimu na sahihi kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea na kipindi chetu cha ZIJUE LULU ZA MAISHA. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu mama linasema zijue sababu na chanzo cha mafanikio yako, ambacho hilo somo mama linatembea katika sura. Sura ya kwanza tulijifundisha kwamba zijue funguo tano za mafanikio, na katika hizo funguo tano za mafanikio tulikuwa na portion kama tano hivi. Somo la pili ilikuwa katika sura ya pili tulijifundisha sababu ya mafanikio. Kila mafanikio yana sababu, tukajifundisha, na sasa tunaingia katika kipengele cha tatu au sura ya tatu ambayo inasema mafanikio yoyote sababu yake ni kupanga. Tulishajifundisha kipindi kilichopita katika sehemu ya kwanza. Sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikukaribishe sasa usikilize ili tuweze kwenda pamoja. Ili kufanya mambo makubwa sio lazima tuende popote au tuende Marekani ama tuende Ulaya ama tuende wapi. Ili kufanya mambo makubwa yatakayoshangaza ulimwengu ni lazima tuwe na ndoto. Lazima tuwe na ndoto. Usipokuwa na ndoto huwezi kufanya mambo makubwa, kwa sababu yale unayotaka kuyafanya msingi wake sio kufanya, msingi wake kuna picha au mpango ambao katika huo unakupeleka kwenye yale yaliyotarajiwa. Wapo watu wengi wana nia na wanataka kufanya mambo makubwa, lakini Biblia inasema pasipo maono mtu huacha kujizuia. Mtu huacha kujizuia. Masikini kupita mtu yoyote sio yule ambaye hana pesa au ambaye hakusoma. Masikini yoyote ni yule mtu ambaye hana ndoto. Unajua kuna tofauti tofauti za IQ. Kuna IQ, kuna EQ na nyingine SQ na mambo mengine kadha wa kadha. Tutakuja kujifundisha wakati mwingine. Haleluya. Lakini hiyo IQ yako kubwa hiyo, ma intelligent conscience haikusaidii, inakupa tu nguvu ya kuwa na kumbukumbu, ya kutunza historia, ya kufanya mambo haya na kutokusahau, lakini haikusaidii kukupa mafanikio. Na ndio maana unakuta wapo watu wana IQ kubwa, lakini wanaajiliwa, wako kwenye kazi chini ya watu wa kawaida ambao hawakuwa na IQ kubwa darasani, watu ambao walitoka na GPA ya 5, 4.4 au 4.5 wanaajiliwa na watu ambao walitoka na GPA ya asante kwa kushiriki 2.2, 2.5 au 2.6. Kwa nini? Kwa sababu IQ inakupa mwangaza, lakini ni lazima uwe na ndoto. Lazima uwe na ndoto, lazima uwe na mpango, lazima upange. Pasipo kupanga huwezi kufanikiwa kwa namna yoyote. Haleluya, haleluya. Huyu Anatole France aliwahi kusema ili kufanya mambo makubwa sio lazima tuende mbali, bali tunatakiwa tuote. Sio tu kupanga, lakini pia kuamini kile ulichokipanga ukakiamini. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Maanake lazima uamini, lazima ukusudie kufanya mambo fulani. Sikiliza mtu wa Mungu.
Haleluya! Ili kufanikiwa ni lazima uiprogramu akili yako. Sikiliza, tunaona robot leo. Robot sio viumbe hai, haviwezi kuamua kufanya jambo lolote vyenyewe, lakini wale wataalamu, watu waliotengeneza hizo robot wameprogram sawa sawa na shughuli inayotakiwa kufanya. Ndio maana unamuona robot anakata majani, robot analisha ng'ombe. Sio kwamba robot anaamua yeye, isipokuwa amekuwa programmed. Kuna kitu kimepangwa kwa namna yule aliyepanga anataka kufanya. Kwa hiyo kama tunataka kufanya mambo makubwa, kama tunataka kuubadilisha ulimwengu na kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa kama hatutakuwa tayari kupanga, kuota ndoto na kusimamia zile ndoto. Mafanikio yoyote yoyote duniani unayoyaona, yoyote alionayo, yoyote kule duniani, unapotazama upande wa pili, lazima ana mpango. Mpango ni njia ya kumpeleka alipokusudiwa. Kwa hiyo ni lazima tuprogramu akili zetu ili ziweze kupanga. Waswahili walisema mali bila daftari huisha bila habari. Ndio maana wapo watu wana pesa, wanastaafu, wanapata milioni 100, milioni ngapi, alafu wanafika mahali wanakufa na milioni zile, au wanafilisika, wanakuwa na hali ngumu. Lakini kuna mtu alianza kwa biashara ya karanga, akifunga karanga, unashangaa anakwenda mwisho anakuwa na makampuni makubwa. Alikuwa na ndoto. Huwezi kufanikiwa kama hujapanga, huwezi kufanikiwa kama huna ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo katika kipindi chetu hiki cha ZIJUE Lulu za Maisha, nisikilize, lengo letu kubwa ni kukuencourage, kukutia moyo, kukuhamasisha. Inawezekana. Hakuna sababu. Sikiliza, masikini wa leo ni tajiri wa kesho. Ni hali tu ya kuamua, ni hali tu ya kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu amua sasa kubadilisha maisha yako na mfumo wako. Acha kulialia na kulalamika, anza kuona mawazo ya watu waliofanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, wazo lolote, mpango au lengo lolote linaweza kuingia ndani ya akili yako kupitia kurudiwa, unalirudia, unalirudia. Sikiliza, unapokuwa umepanga, hebu anza kuota ile ndoto yako, ifanye kama vile filamu yako katika namna ya kupanga malengo kwenye ile kanuni ya SMART. Ile kanuni ya SMART, haleluya. Unaona ile S, maana yake lazima malengo yako yawe specific. Haleluya. Ile M lazima yawe measurable. Specific maana yake yawe maalum, measurable, yanayopimika. Sio tu unaota ndoto za ovyo, lazima ujifundishe namna ya kuweka malengo. Hata kama una malengo makubwa, lakini uyavunjevunje katika vipindi ili uyaendee. Lazima uwe na mpango. Haleluya. Ile A pale, attainable. Sikiliza, yanayofikika. Usipange malengo alafu huna hatua ya kujua nitaanzia hapa kwenda hapa niende hapa. Mafanikio yoyote yanakuja kwa kupanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile R au R, relevance. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile kule T manake time bounded, ni lazima yawe na muda maalum kwamba ninataka nifanye hiki mpaka hapa. Watu wengi katika hicho kipindi, manake kama una wazo fulani, endelea kulirudia, lisomeke. Biblia inasema katika Habakuki, andika ndoto yako iwe wazi, isomeke kama vile maji. Yani kila mara angalia pale, kadri unavyoiangalia na kuirudia, unapata aina fulani ya mbinu na kanuni ya kupenya juu ya ndoto yako kuendea, lakini uwe na bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ufahamu ya kwamba kila kitu kinahitaji maandalizi. Lazima ujiandae kuwa mtu fulani. Lazima ujiandae kuwa mtu fulani, mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Lazima ujiandae kuwa kile unachotaka kuwa. Huwezi kujiandaa kile unachotaka kuwa kama hujapanga. Niliwahi kuzungumza tena historia hii. Mtumishi wa mtu maarufu anaitwa Arnold Schwarzenegger. Bwana Yesu atusaidie sana. Arnold Schwarzenegger, wazazi wake walimpeleka akawe mwanasoka, lakini baadaye alipoingia kwenye gym, kwenye mazoezi ya kila siku, akapenda watu wanaonyanyua vyuma vizito, bodybuilders.
Akapenda, akamwandikia baba yake, ni kweli mmenipeleka kwenye academy kwa ajili ya kuwa mcheza mpira, lakini mimi nimesikia passion, ninapenda kuwa mtunisha misuli. Ndugu zake na wazazi wake walimkataa, wakamwambia basi hatutakushughulikia, lakini yeye aliendelea kukaza moyo, aliona mafanikio na akajiwekea priorities, alijiwekea vipaumbele. Wakati alikuwa na miaka kati ya 17 hivi na 18, akasema mimi ninataka nikifikisha miaka 20 niwe Mr. Olympia, niwe Mr. Olympia. Na nikifikisha miaka mpaka 27 hivi niwe miongoni mwa watu wenye pesa nyingi, wenye maokoto mengi. Lakini akasema nikifikisha miaka 30 na hapo natakiwa niwe mtu ambaye analipwa pesa nyingi sana kwenye michezo ya kuigiza au filamu. Na akifika miaka 40 plus hapo alisema anataka kuwa mtu maarufu, kiongozi mkubwa. Alikuwa na malengo. Kwa hiyo bidii yake ilikuwa haipigi hewa, ilikuwa inapiga kwenye lengo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile wazo alikuwa kila anapoenda mazoezi akisikia kuchoka, kuna kitu kinachomuinua kwamba wewe unataka kuwa Mr. Olympia. Na kweli alipofikisha miaka 30, wakati walikuwa wanapambana na wakina Coleman, wale watu ambao na wenyewe walikuwa wanatunisha misuli. Alipofikisha miaka 20 akawa Mr. Olympia, na akawa Mr. Olympia kwa miaka 7 mfululizo. Akawa mtu maarufu wa makampuni mbalimbali yakachukua picha yake wakaweka mkataba ili awatangazie biashara zao. Kwa hiyo akaingiza pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo Hollywood wakamfuata, wakaingia naye mkataba awe mwigizaji maarufu wa filamu. Akaigiza, akaigiza, ni miongoni mwa waigizaji walioigiza picha karibia 40 na za kutisha ambazo zimemuingizia pesa, na akawa actor anayelipwa pesa nyingi. Baada ya hapo akajiingiza kwenye siasa, akawa governor wa jimbo la Florida. Florida ile gava, zile state ni sawasawa na nchi. Tunaposema United States of America ni muunganiko wa majimbo 54. Jimbo moja ni kama nchi, linajitegemea kila kitu. Yeye ndo akawa kama rais. Ni kama vile Afrika hii inakaribia nchi 55, 56 hivi. Ndio ile United States of America ilivyo ukubwa wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ni lazima alipanga, akapita kwenye ramani kuendea mafanikio. Huwezi kufika kwenye mafanikio kwa kuota ndoto za mchana. Lazima upange mikakati na namna ya kuendea, uweke bidii na macho yako yatazame pale. Huwezi kufanikiwa kama ukiwa mshika mawili. What? Haleluya. Huwezi kufanikiwa bila kupanga na kufocus. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ambaye sikiliza, unaweza ukaanza kwa karanga leo. Niliwahi kusikia ushuhuda wa marehemu Mengi. Anasema miaka ya 70 na yeye na mke wake walikuwa wanafunga pipi kwa mikono. Lakini ndio baadaye akaja kuwa ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP, ambaye ni Mwafrika au Mtanzania mweusi ambaye amefanya vizuri miongoni mwa Watanzania weusi. Haleluya. Ni kwa sababu alikuwa na mpango, alikuwa na mpango. Mpango ndio unaokupa strategy, unakupa mkakati. Haleluya. Tuache kumlalamikia Mungu. Nataka nikwambie kila kitu Mungu amekiweka ndani yako, unayenisikiliza na kunitazama. Mungu ameweka kila unachokihitaji ndani yako. Haleluya. Hatumuombi Mungu vinavyotoka juu. Mungu alikwisha kumaliza akasema, najua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo mema, wala sio ya mabaya, kuwapa tumaini nyinyi katika siku zenu za mwisho. Mungu ana mpango mzuri. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Ulipozaliwa ulitakaswa kwa kitu maalum ambacho tayari Mungu alikiweka ndani yako. Unachotakiwa sasa ni kukitoa. Ndio maana Solomoni anasema, nimeona mambo magumu chini ya jua, ni mtu kujua Mungu anakusudi gani naye. Unayo ndoto ndugu yangu, usikate tamaa. Unaweza kuanza na biashara ya karanga ikabadilisha historia yako. Unaweza kuanza kwa biashara ya maji ikabadilisha historia yako. Unaweza kuanza kwa biashara ya ajabu ajabu na Mungu akakufanya ufike mbali. Hebu Mungu akubariki akili yako ipate kuinuka. Hebu Mungu akubariki uinuke tena usonge mbele. Ni wakati wa kuinuka na kusonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi kwa leo nataka tuishie hapa, mtumishi wa Mungu. Kumbuka, mafanikio yoyote hayaji bila kupanga. Sababu ya mafanikio ni kupanga.
Jitahidi, panga. Kama huwezi kupanga, ota ndoto, tafuta mtu anayeweza kukusaidia kukuwekea utaratibu vizuri, alafu ukaamua kukaza uso, mimi nitapita hapa mpaka nifike. Muhammad Ali alikuwa boksa wa karne. Haleluya. Alizaliwa Mwafrika huyu, na wakati ule walikuwa hawa Wanegro wanadharauliwa sana kule Marekani, lakini alisema mimi ninataka kuwa bondia mkubwa ambaye atajulikana sana. Wakati huyo yuko kwenye amacha, ngumi za ridhaa, akapambana, akaja kuwa miongoni mwa mabondia wakubwa. Wakina Pele walikuwa wanadharau weusi hawa Pele, lakini akawasikiliza. Hawa wote mnaowaona leo maarufu, ukisoma historia ya Lionel Messi, ametoka kwenye familia ya kimaskini. Kwanza alikuwa na mtapia mlo, lakini kipaji chake kimebadilisha maisha. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, Cristiano Ronaldo leo ni bilionea, lakini ametoka kwenye familia ya kimasikini. Hebu geuza mtazamo wako, inawezekana. Nyerere alitufundisha zamani, it can be done, play your part. Mungu akubariki sana. Kwa leo tunaishia hapa. Haleluya. Tukutane tena wakati mwingine. Washirikishe rafiki, ndugu na majamaa, ili tuweze kuendelea na kipindi chako kinachokuletea madini ya kusababisha na kukuwezesha kubadilisha maisha. Hatuzungumzi kwa sababu tunataka, tunazungumza kwa sababu ni msukumo wa kimungu kukuletea hayo maarifa. Mimi ninajua watu Mungu anataka tubadilike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi nitaishia hapa kwa leo. Nataka tuombe ili Mungu afungue akili yako, akupe kuona ndoto, akupe kupanga. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa upendo wako juu ya mtu huyo, mtumishi wako. Ninajua kuna wengine unawafahamu wamekata tamaa, wamechoka, wamezimia moyo, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 40:29 kwamba huwaongezea nguvu wazimiao, nami ninaachilia neema yako juu yake kwa jina la Yesu, ili unyanyue moyo wake. Inawezekana kwa jina la Yesu. Hata Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini alikuwa amebeba utukufu wako Mungu, na historia akaibadilisha dunia. Haijalishi ana mazingira gani, haijalishi anakaa wapi, achilia neema ya Bwana imnyanyue mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Haya maneno yakaseme na moyo wake ndani, ili dhamiri yake inyanyuke, na wewe Bwana ukutane naye katika jina la Yesu. Ninambariki kwa baraka za rohoni na mwilini, fungua macho yake katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya malalamiko, roho ya kutafuta kuwatwisha mizigo wengine, toka kwa jina la Yesu, bali neema ya Mungu isimame juu yake. Mungu, umemkusudia mtu huyo awe bilionea wako katika jina la Yesu Kristo. Mpe kujua kupanga vizuri. Ninakwenda kinyume na waliokata tamaa kwa sababu ya magonjwa. Magonjwa ninayasembesha. Magonjwa ni roho. Biblia inasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Magonjwa yote ni majina. Leo ninayakemea na kuyapisha yasikie na kutoka kwa mtu huyo. Ninatangaza shwari kuu na uhuru kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki rafiki yangu, ndugu yangu, pale ulipo. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zitakazokuwa ziko kwenye skrini yako. Unapoangalia zitawekwa namba pale. Lakini tunahitaji sana usubscribe, ushare na kucomment. Sikiliza, tunahitaji comment zako kujua, je, haya masomo yanakusaidia vipi? Je, nini tunahitaji kuboresha na kadhalika. Mungu akubariki sana. Nakuhitaji wewe, unanihitaji mimi. Pamoja tunaweza kusimamisha ukuu wa Mungu na Mungu akatukuzwa. Baki umebarikiwa. Kwa heri katika jina la Yesu. Amen.